Bana, kilichotokea huko South Africa ambapo Shakibu yupo nyumbani kwa Zari the Boss Lady, ambapo alifika kuanzia juzi pale, na kuna video, kuna picha mbalimbali ambazo tuliziona namna ambavyo Shakibu alipokelewa vizuri na kwa amani kabisa mule ndani. Unakumbuka vizuri kuna video ambazo niliposti siku ya jana hapa, Shakibu alipeleka maua na tukaona jinsi ambavyo Zari amempokea kwa furaha kabisa Shakibu, lakini pia watoto wa Zari pia hapa kuna Tiffah na Nillan walifurahi sana kumuona Shakibu ameenda nyumbani pale kuwasalimia. Sasa kuna kitu ambacho huwa kimekuwa kikiongelewa kwa muda mrefu sana kwamba watoto wakubwa wa Zari wale huwa hawapendi kabisa Shakibu kuwepo pale nyumbani. Ndio maana mara nyingi sana Shakibu akienda pale kwa Zari ujue kabisa kwamba hao watoto wanakuwa hawapo pale nyumbani. Hilo ni jambo lipo wazi kabisa. Sasa kuna kitu ambacho kimetokea baada tu ya Shakibu kufika mule ndani kwa Zari the Boss Lady siku ya kwanza. Siku ya pili kuna mauzauza ambayo taratibu yameweza kutokea, na hii itapelekea Shakibu asikae mule ndani kwa muda mrefu. Inasemekana kwamba Shakibu baada ya kupokelewa vizuri kabisa na akaposti video nyingi sana siku ya kwanza, lakini siku ya pili haikuwa siku nzuri sana kwa Shakibu, kwa sababu siku nzima ya pili ambayo Shakibu amefika nyumbani kwa Zari pale hatujaona akiposti video yoyote pale nyumbani akiwa ndani, lakini pia hatujamuona Zari akiwa na uhuru wa kumposti Shakibu siku ya pili, na tunamjua vizuri kabisa Zari kwamba ni mtu ambaye huwa anapendelea sana kuposti na vitu kama hivyo. Sasa inasemekana kwamba Shakibu sasa hivi hawezi kujiposti sana mule ndani kwa Zari kwa sababu watoto wakubwa wale wa Zari, Zari the Boss Lady wapo mule ndani, na hiyo inampa ugumu Shakibu kuwa huru. Hilo ni jambo ambalo linajulikana kabisa kwamba wale watoto wakiwepo mule ndani, Shakibu anakuwa hana ule uhuru wa kuenjoy na Zari na vitu kama hivyo, na ndo jambo ambalo limetokea huko South Africa sasa hivi. Watu wengi wanasema Shakibu hana raha kabisa kwa sababu watoto wa Zari wakubwa wale wapo mule ndani na ni kama hawapatani sana na Shakibu kikweli. Hata of course kuna interview moja ambayo Shakibu alishawahi kufunguka, alisema kwamba akikaa mule ndani na hawa jamaa ni kama hakuna story kabisa, ni salamu tu na vitu kama hivyo, lakini story na mazoea ya hapa na pale yanakuwa hayapo kabisa. Ndio maana inakuwa ni ngumu sana Shakibu kuingia mule ndani pale ambapo watoto hao wa Zari wanakuwepo. Hivyo hawa watoto sasa hivi ni kama wamemkosesha raha Shakibu. Bana, hebu niambie kwamba leo hii ungekuwa Shakibu ungefanyaje? Na of course kama una ushauri wowote kwa Shakibu andika hapo chini na nitausoma huo ushauri, tujue tunamsaidiaje rafiki yetu huko South Africa. Nikushukuru sana mtangazaji, naitwa Hansi na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa na kuletea habari na story mbalimbali. Uwe na siku njema.